Alright, hii ni Kashinda Online, mimi naitwa Eugen Peter na ripoti ni kuhusiana na Azim Dewji amempongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika mjadala wa wazi wa ripoti ya CAG. Bwana, wabunge walijadili mengi sana bungeni, na kama utakumbuka vizuri ni kwamba kuna wabunge walishauri pia watu wakatwe vichwa, eh? Watu wanyongwe ambao wanahusika na masuala mazima ya ubadhirifu, na tukapata nafasi ya kusikia pia maoni kutoka mtaani kwa wananchi wa jiji la Arusha wakizungumzia kauli za wabunge zile. Hebu sikiliza kidogo.
Kwa jina mimi naitwa Matias Chua. Enzi ya Rais mstaafu.
Mkazi wa wapi samahani?
Mimi ni mkazi wa Njiro Block F, nyumba nambari 14. Sipangi, ni ya kwangu, Block F, niko Njiro. Mimi ninachoomba kabisa, kuanzia wale waliokuwa wamewekwa ndani enzi ya Magufuli wakanyang'anywa na hela, sasa wanarudishiwa hela, wale wakatwe vichwa kabisa. Na hao walioko sasa hivi wawe ni mawaziri, wawe ni wakuu wa mikoa, wawe ni makatibu, wawe ni balozi wa nyumba kumi kumi, akatwe kichwa. Mbona China wanafanya hivyo? Hapa kinachotushinda ni nini? Tutalia huu upumbavu mpaka lini? Mimi nafikiri wakatwe vichwa kabisa. Tena nawaunga mkono hao wabunge 168. Mimi ningekuwa mbunge ningekuwa wa 69. Wakatwe kabisa, wafe. Wafe kabisa. Kwa sababu hizo hela wanakwenda nazo wapi? Wanakwenda nazo wapi? Leo unakuta alikuwa waziri, hati anasoma.
Hakuna njia mbadala. Sasa hivi tuko kutoka rais wa awamu ya kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anapigia ufisadi, anapiga kelele ufisadi. Kaja Mkapa, Mwinyi hivyo hivyo, Mkapa hivyo hivyo, Kikwete hivyo hivyo, Magufuli hivyo hivyo. Magufuli ampiga kelele mpaka Mungu amemchukua. Lakini sasa hivi tuko na mama. Hili swala sio la kuonea tena, kufumbia, kuoneana aibu, kwa sababu wale wamesomeshwa na hela ya serikali. Leo hii wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Kwa kweli mimi CAG tena, CAG kwanza mnampa hard time kwa sababu ya kuweza kuleta, kila siku tunasikia ufisadi, kila siku ufisadi, na watu wako duniani. Kwa nini? Watoto wetu wanasoma kwa shida, sisi wenyewe tunaishi maisha ya shida. Sasa tumuone nani mbaya? Kodi tunalipa, huduma hazifiki. Sasa kila siku tunapiga kelele mama, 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 mama. Sasa huyu mama tutamweka katika hali gani? Naomba bunge kama lilivyoamua katika hao bunge sijui mia ngapi hao, na mimi naungana nao. Wakati kichwa na wanyongwe.
Sasa baada ya yote hayo, mfanyabiashara maarufu nchini Mzee Azim Dewji amezungumza na vyombo vya habari akimpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Daktari kuhusiana na mjadala wa ripoti ya CAG ambao unaendelea bungeni kuwa ni mjadala wa wazi, na amesema uwazi huo utasaidia wezi wa pesa na miradi kuacha tabia hiyo. Kwa upande mwingine sasa, Azim Dewji amewapongeza wabunge kwa kazi nzuri wanayoifanya na kushauri wabunge kuwasaidia mawaziri kusimamia kwa karibu utekelezaji wa miradi mbalimbali katika majimbo yao ili fedha zisipotee, kwani kufanya hivyo kutakuwa na kazi kubwa ya kuomba ridhaa kwa wananchi katika uchaguzi wa mwaka 2025. Yaani wasipofanya hivyo itakuwa kazi kubwa sana kwao kuomba ridhaa kwa wananchi. Kwa hiyo inabidi wapambane kweli kweli kupambana na hao ambao ni wezi wa pesa ili kuhakikisha kwamba wanatengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2025. Maoni yako ni yapi? Nakupa nafasi ya kumsikiliza mfanyabiashara maarufu Tanzania, anaitwa Azim Dewji kupitia Kashinda Online. Mimi naitwa Eugene Peter.
Kwanza nimefurahi sana kuwasikia wabunge wamekuwa wakali kufuatilia pesa ambayo zinakuwa zinapotea kwenye miradi. Kwa hiyo nawapongeza sana kwamba wamefanya jambo nzuri, na kwa kweli mimi vile vile ilikuwa inanikera, na kabla miezi miwili tukiwa pale Dodoma siku ya Maulidi nilimwambia waziri mkuu kuhusiana na hilo swala kwamba inatuumiza. Lakini nilikuwa naomba kuwashauri vile vile wabunge kwamba nyinyi ndugu zetu wote mnafanya kazi vizuri. Sasa naomba muangalie na ushauri ambayo nataka ni wapi. Nashukuru kwamba nyinyi huwa mnafuatilia, lakini nyinyi vile vile mpo kwenye kamati za halmashauri. Lakini nahisi kwamba mnakaa, mnapitisha miradi, pesa zinaletwa, lakini labda hamfuatilii. Sasa Nilikuwa naomba tu ushauri kwamba waziri ni mtu mmoja, lakini labda tunaweza kuwa na halmashauri 200, 250. Kwa hiyo waziri na saa nyingine inakuwa ngumu kwake kufuatilia. Kwa hiyo kila mbunge anaweza akafuatilia ile mradi akiwa yuko bungeni, anaweza akafuatilia. Kutakuwa na sababu tatu muhimu ambayo itakuwa na faida. Kwa faida kwa mbunge mwenyewe kwamba miradi ikitekelezwa basi kazi yake ya kutafuta ubunge inakuwa sio ngumu sana, maana wananchi wataona kwamba miradi imeletwa na maendeleo yanaletwa. Lakini vile vile watakuwa wanasaidia kupeleka huduma ambazo zimepangwa na wao wenyewe pamoja na serikali. Ya tatu, watakuwa wanamsaidia mama kwa kuhakikisha kwamba zile pesa ambazo zinatumwa zinafanyiwa kazi. Sasa na mwisho, kila jimbo likiwa limeleta maendeleo, ukichukua kwa ujumla utaona Tanzania imepata maendeleo. Kweli inakera tena, narudia kwamba pesa zinapelekwa na mama, mama anasumbuka kuzitafuta hizo pesa, alafu watu wengine nilimwambia waziri mkuu kwamba mnasumbuka, alafu mtu mwingine anafungua draw tu anachota hela. Sasa haiwezekani, hatuwezi kupata maendeleo. Tunajua wabunge naye wana kazi, lakini miezi 6 nahisi wanakuwa jimboni kuwahudumia wapiga kura zao. Miezi 6 labda wako Dodoma au saa nyingine wako kwenye vikao, lakini miezi 6 hiyo wanaweza kufuatilia hizo pesa zilizotumwa ili wajue kwamba zinafanyia kazi. Kwa hiyo nasema kwamba narudia, kila mtu asaidie kuhakikisha kwamba pesa haziliwi, zinafanyia kazi ili tupate maendeleo haraka. Asanteni sana.